Prime Minister of the State of Israel.
Wabunge wa Marekani kwa ujumla walimkaribisha Netanyahu alipotembelea majengo ya bunge hapo Jumatano. Hata hivyo, maelfu ya waandamanaji walikusanyika nje ya majengo hayo wakipinga hotuba yake. Kundi la wanaharakati la wanahabari wasio na mipaka CPJ liliunga mkono maandamano hayo. Jonathan Daga ni kutoka kundi hilo.
Due to his refusal as Israeli Prime Minister to take any meaningful measures
Tunaandamana kutokana na waziri mkuu wa Israeli kushindwa kuchukua hatua muhimu za kuzuia mauaji dhidi ya wanahabari huko Gaza, pamoja na kuhakikisha usalama wao.
stop the massacre of journalists in Gaza and to ensure their protection, to take steps to ensure their protection, but also more generally to allow the press to work in Gaza.
Kwa ujumla, kuruhusu wanahabari kufanya kazi yao huko Gaza.
Right now on your screens, NYPD officials coming into
Menard Boss ni mwanafunzi wa wanahabari kutoka chuo kikuu cha Columbia ambaye alipata sifa kubwa kutoka kwa kamati ya tuzo ya Pulitzer kutokana na alivyoripoti maandamano kwenye chuo hicho.
large sections of mainstream media in particular have let their colleagues down, their fellow journalists down, by not covering as much as they should have the deaths and seemingly systematic killings of these journalists that have been happening since October last year.
Nafikiri vyombo vya habari vikubwa vimewakosea wenzao kwa kutoangazia vya kutosha vifo pamoja na mauaji yanayoonekana kupangwa dhidi ya wanahabari tangu Oktoba mwaka uliopita.
Mapema mwaka huu jeshi la Israel la IDF liliambia shirika la habari la NBC kwamba litafanya kila liwezalo kupunguza hatari dhidi ya raia na wanahabari. Liliongeza kusema kuwa halijawahi na wala halitalenga wanahabari kwa makusudi. Kamati hiyo ya kulinda wanahabari inasema kuwa takriban wanahabari 111 na wafanyakazi wa vyombo vya habari wameuawa wakati wakiripoti vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza, na kwa hivyo kufanya vita hivyo kuwa kipindi kibaya zaidi kwa wanahabari tangu ilipoanza kuweka rekodi za maafa ya wanahabari mwaka 1992. Christina Assi ni mwanahabari wa Lebanon na alinusurika shambulizi la Oktoba lililofanywa na jeshi la Israel ingawa alipoteza mguu wake. Mwanahabari huyo wa shirika la habari la AFP alibeba mwenge wa Olimpiki mjini Paris wiki iliyopita.
It's amazing and heartwarming to see all these people cheering after we survived a targeted attack as journalists.
Ni jambo la kuridhisha kuona watu wote hawa wakishangilia, baadhi yetu kunusurika kwenye shambulizi lililolenga wanahabari.
I hope what we did today honors all the journalists and our colleagues and friends who have been killed this year.
Natumai kwamba kile ambacho tumefanya leo kinatoa heshima kwa wanahabari wote wenzetu pamoja na marafiki waliouawa mwaka huu.
Wanahabari wengi waliokuwa wakiripoti kwenye maandamano dhidi ya Netanyahu hapa Washington waliambia VOA kwamba hawajasahau kuhusu wenzao waliouawa huko Gaza.
I think it's really important for us as journalists to stand up and to demand that.
Chris James ambaye ni mmoja wao alisema kuwa anafikiri ni muhimu kwetu kama wanahabari kusimama kidete na kusema kuwa wanahabari sio uhalifu. Tunahitaji kusema hilo kwa Russia, Ukraine na Palestina. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC Mei mwaka huu alitoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu, waziri wa ulinzi wa Israel pamoja na viongozi watatu wa Hamas kwa tuhuma za kutekeleza uhalifu wa kivita. Maafisa wa Israel wamesema kuwa kampeni yao huko Gaza hailengi raia bali kundi la wanamgambo la Hamas ambalo lilishambulia Israeli Oktoba 7 mwaka uliopita. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.